Asante sana Bwana moyoni. Asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana. Baba, asante sana Bwana moyoni.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapenda kukushukuru, kukuabudu na kukutukuza wewe kwa sababu ya wema na fadhili zako maishani mwetu. Tunapoketi miguuni pako hivi Bwana, tunakuomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha, tuelekeza katika hali ya kuyajua na kufahamu mapenzi yako. Na kuomba Bwana ukaseme na moyo wangu unapozungumza na watoto wako hawa. Neno lako Bwana likawe taa katika miguu yetu, likatuongoze na likaendelee kuthibitika katika maisha yetu Bwana. Tusaidie kwa rehema kuzifahamu siri zilizofichwa, na kwa uwezo wako mkuu kupambanua siri na kutuelekeza katika kufahamu yale yanayotupasa kama watoto wako. Tunakuamini, tunakutegemea. Sasa Roho wa Mungu uliye mwalimu mwema uzungumze nasi na kuyafanya dhahiri mapenzi ya Mungu Baba. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Leo ni sehemu ya tatu ya yale ambayo tulikuwa tunajifunza kuhusu mbinu za shetani, sehemu ya tatu. Na sehemu ya kwanza tuliangalia target yake, ama shetani analenga nini, na tukaangalia kwamba shetani ana target your mind, na nikafanya reference katika video zetu ambazo ziko kwa mitandao. Utapata pale kuna mahali nilizungumza habari ya overcoming the battle of the mind. Kwa hivyo ukifanya reference unaweza ukawa na wakati mzuri sana ku connect the two, the target of the enemy kuhusu akili ama ufahamu wako, na how unaweza ukashinda the battle of the mind. Sehemu ya pili ilikuwa ni wiki iliyopita, na tulikuwa tunaangalia silaha shetani anaitumia, na tukasema habari ya silaha moja ya uongo. Na leo tunasonga mbele zaidi na kuangalia hayo yote tuliyoyaona na kujiuliza maswali. Na swali moja hivi, si swali la balagha, lakini swali la muhimu sana, sababu yake shetani kutufanya hayo yote anayoyafanya, bidii aliyonayo kutaka kutarget mind, kutumia uongo, kusudi lake kubwa ni nini anapoyafanya haya? Kwa nataka tuangalie the purpose ama kusudi la shetani. Kwa hivyo kusudi kubwa shetani anafanya vile vituko anavyovifanya ni kukufanya wewe upuuzie mapenzi ya Mungu, to make you ignorant of God's will, and that's the Satan's purpose. Na tukasema kwamba the enemy attacks the word because the word of God reveals the truth. The word of God reveals God's will. Kwa hivyo tunapokuwa na neno la Mungu ndani yetu, tunajua ukweli. Na neno la Mungu linasema ukweli ukiujua unafanya nini? Unakuweka huru. Na ukweli unakusaidia wewe kufahamu mapenzi ya Mungu. Juzi tulikuwa tunasema the will of God is not burdensome. Kama vile shetani anavyoyafanya mapenzi ya Mungu kwamba ni mzigo. Yaani shetani ameleta mbinu ya kwamba tukiulizwa kuhusu mapenzi ya Mungu, tunaona mapenzi ya Mungu ni mzigo, yaani hatuwezi kuyafanya. But the will of God is not burdensome. Aliandika Zaburi ya 119 sura aya ile ya 105.
Anasema hivi, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Psalms 119 verse 105. Neno lako ni taa la miguu yangu. Mzaburi anataka kuonyesha umsingi ama umuhimu wa neno la Mungu. Tumesomewa Injili kama alivyoandika Mathayo sura ile ya 4 kuanzia aya ya kwanza hadi 11. Na tunaona Yesu Kristo ana battle na shetani kupitia kwa neno la Mungu. Yesu alimwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na shetani naye alimwambia imeandikwa. Kwa hivyo hapa maneno hili la Mungu ndilo linaweza kutufanya sisi tukaweze kushinda. Na shetani hataki ulishike neno. Hataki. Hiyo ni mbinu ambayo shetani hataki. Na tuliona jinsi alivyolipotosha neno wakati alipokuwa anamzungumzia Hawa ili aweze kumrai kuingia katika mtego wake. Shetani hataki watu wakae katika neno. Na ndiyo maana hapo ukiangalia wengi wetu hatuna Biblia, tuko na Biblia za simu. Tununue Biblia. Na wahimiza tu tununue Biblia. Amen. Ni baraka sana kuwa na Biblia. Simu zina majaribu kwa sababu gani? Ukifungua simu hivi kuna zile zinaitwanga ads. Si ndio? Unafungua kuna ads nyingi tu sana ziko zinajileta. Na maana uko kanisani unaweza kujipata umebofya hivi umeenda kwa ad kama kupeleka mahali pengine. So there's a lot of distraction unapokuwa na hizi simu. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba neno likae ndani yetu. Tunasoma neno la Mungu mara ngapi kwa siku? Wengine neno hatulisomi kabisa. Biblia hatusomi kabisa. Na ndio maana yaliyo ni maweko ya wanadamu ndio yamechukua nafasi kubwa kuliko neno la Mungu. Nazungumza habari ya tradition. Kwa sababu hatuelewi kimeandikwa ama kumeandikwa nini katika neno la Mungu. Tunasisitiza mambo ya wanadamu. Ndio maana shetani ametake advantage of that and amekaa kutudanganya sisi. Mzaburi aliandika Zaburi 48 anasema hivi, I delight to do your will, O my God. Your law is within my heart. I delight to do your will. Nazungumza about ignorance of God's will. And God's will is found in His word. That's why you find me talking about the word of God and coming back to the will of God. Apart from the word of God, we have no sure understanding of the will. Kama hatutaweza kulisoma neno, hatutakuwa na uhakika wa mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na ndio maana watu wengi hivi sasa wanaishi kwa kupapasa papasa. So what we are trying to say here ni kwamba jielewe, na katika kujielewa kwako huwezi fanya hivyo usipoingia katika neno la Mungu na kutafuta kusudi la Mungu ni nini ndani ya maisha yako. The will of God is found in the word of God. The will of God is the expression of God's love for us. It is the expression of God's love. The counsel of the Lord stands forever, the plans of his heart from generation to generation. That is what the Bible says in Psalms 33 verse 11. The counsel of the Lord. So, mapenzi ya Mungu yanakuja kutoka kwa moyo wa Mungu. Mapenzi ya Mungu hayatoki mahali pengine, yanatoka katika moyo wa Mungu. So God's will comes from the heart, from God's heart. It is not an impersonal thing, but a very personal matter with the Lord. Si kitu ambacho ni kitu ambacho ni cha hivi hivi tu. He has a personal understanding of each of his children. Unafikiria ni nani hapa sisi ambao tumeketi hapa hajulikani na Mungu?
Ni kitu gani Mungu hakijui kukuhusu wewe? Hata yale ya mvunguni anayajua. Anawajua watoto wake vizuri sana. Anajua mapungufu yao, anajua manyonge yao, anajua mahitaji yao, anajua dhiki za mioyo yetu sisi. Hakuna kitu Mungu hajui. It comes from the heart of God. He has a personal understanding of each one of us here. A personal understanding. Read Isaiah 43 verse 1 and 2. Nataka nikuonyeshe kwamba Mungu anakujua.
Lakini sasa Bwana aliyekudhulumu, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Aha. Sasa ni kitu gani ambacho hajui Mungu? Anasema kwanza nimekukomboa na nimekuita kwa jina lako. Na anasema wewe ni wangu. Unafikiria Mungu alikuwa amechanganyikiwa akakufanya uzaliwe kule Vuria? Unajua Vuria? Huko tumesomea sisi. Amekufanya uzaliwe huko. He is the one who determines race, color and everything. 44 verse 6, Isaiah. Part B, mostly.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Yes. Hakuna Mungu. Yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Na akiwa wa kwanza na wa mwisho, hakuna lolote la siri ama asichokifahamu Mungu. God knows the nature of his children. He knows their names. He knows their needs. And at God, he tells us his plans accordingly. Ili watoto wake wakaendelee kumuishia yeye. Na kwa sababu hiyo basi, God wants us to know his will. Anataka tukajue mapenzi yake. Sijui kama tukiishi hivi leo tunaishi katika mapenzi ya Mungu. Hivi leo tukiona hivi, tukipiga tu darubini hivi, wewe mwenyewe as a person, je, unaishi katika mapenzi yake? Kwa sababu Mungu anataka ukajue mapenzi yake. Acts 22 verse 4, verse 14. The Bible says the God of our fathers has appointed you to know his will. This is God of our fathers. Acts 22 verse 14. You can confirm that later from your Bible. Mungu wa baba zetu ametuchagua sisi tukajue mapenzi yake. Mkristo anapaswa kujua mapenzi ya Mungu. Mwana wa Mungu anastahili kujua mapenzi ya baba yake. Lakini sisi kila siku kukicha ni kitu gani tunakimbizana nacho? Maisha. Imagine, and let me surprise you today. That life you are chasing is not your life. That life you chase every time and then, every now and then, to an extent that you have no time for fellowship, you have no time to read the word of God, you have no time to pray, you have no time to visit other people. That is not your life. What is your driving force? Mungu anataka mahusiano. Mungu anataka watu ambao watamwabudu wakati wote wa raha na wakati wa shida. Worship ya Mungu si seasonal, ya kwamba wakati umetendewa ndio unaanza kujikunyata kunyata. Hata wakati ni kubaya, Mungu anabaki kuitwa Mungu. Hapo wakati mboga ni maji na kaa la moto linatumbukizwa hapo ndani na ugali unavutwa hapo, bado Mungu anabaki kuwa. Umewahi kufikia mahali unga iko kwa nyumba kidogo na una mboga?
Sijui kama hiyo fomu umewahi kupitia. Yaani unga haiko na ile iko ni kama ile ya mama mjane aliyeambia mimi natengeneza mara ya mwisho tukule na mwanangu tungoje kufa tufe, lakini mboga hakuna. Umewahi kukula ugali bila mboga? Sima ya moto bila mboga. Kuna vile ilaliwa, nitawafundisha wakati mwingine. Umewahi kukula sima moto, yaani sima peke yake, that's what you have. Unafikiria wakati tena basi wakati Mungu ananiruhusu mimi mtumishi wake nile sima bila nyama, nile sima kavu, Mungu huwa yuko wapi wakati huo? Unafikiria Mungu huwa ameondoka katika enzi yake? Si bado yuko? Anajua uhitaji wako katika kila hatua. Mungu anajua uhitaji wako na ametuumba tufanye mapenzi yake. Na kila siku ina makusudi yake. Kila wakati una makusudi yake. Hapa chini ya jua kila majira yana makusudi yake. Kuna wakati wa kuacha, kuna wakati wa kukumbatia, kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutawanya. Wakati huko. Kwa hivyo kama kuna wakati wa kuacha na kukumbatia, ukikumbatiwa kumbatia, ukiachwa achika na uende na amani. Piga kubwa kubwa. Ulikuwa ni wakati wa kupendwa, sasa wakati wa kuachwa ukaja ukaachwa. Huwa mambo yanafanyika na wakati wake. Ni hivyo. Bwana asifiwe. Dunia haitakupa utakalo. Dunia itapeana mambo tofauti, lakini Mungu naye huwapea watoto wake kile ambacho amekusudia yeye apeane. I desire ya kwamba katika jitihada zetu zote na bidii zetu zote na mbio zetu zote tukakae katika kutamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. He wants us to do his will. He wants us to understand his will. Ephesians 5:17 says, so then do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Don't be foolish. Tafsiri ya Kiswahili nasemaje?
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Kwa hivyo himizo hapa ni kutokuwa na ujinga, tukayafahamu ni nini mapenzi ya nani? Ya Bwana. Hayo mapenzi ya Bwana ndiyo ambayo tunataka. Tunasikia sikia tu mahali hao, mwanzo ukienda kwa matangani kila mmoja ameokoka. Wakati wa mazishi kila mmoja ameokoka, hata walevi. Bwana ametoa, yalikuwa katika mapenzi yake. Yaani hapo matangani ndio utajua watu wanajua mapenzi ya Mungu. Lakini wakishatoka hapo hawana haja ya kuyajua zaidi ya hapo. Kila wakati ukiamka asubuhi namna hii, unajua mapenzi ya Mungu ni nini kwa hiyo siku, mbali na program zako za kazi ambazo umeziweka. Lakini sisi tunaishi kana kwamba hapa duniani tumegongelemewa misumari, tumegongwa misumari, tutakaa hapa kabisa. Paulo akasema wakati nyumba za dunia hii itakapobomolewa, kuna nyumba isiyofanywa na mkono wa mwanadamu huko mbinguni. Na anasema mili yetu ni kama hema, na hizi hema itafikia mahali zitabomolewa. Lakini Paulo anasema, anatuonyesha the eschatological hope ya kwamba huko wakati wa mwisho kuna matumaini ya kupewa nyumba ambayo haikujengwa kwa mkono wa mwanadamu. Kwa hivyo maisha yako na yangu tunaishi hapa temporary. Ndiposa Paulo anasema we are sojourners, sisi ni wasafiri, na msafiri hakai mahali pamoja. Anapojenga ni kana kwamba ana banda, ni banda la kumstiri wakati ule akingoja safari iendelee. Sisi hapa tusiishi kana kwamba ndio mwisho. Tunapoishi, let us live in view of that eternity ambayo Mungu ameiweka ndani ya mioyo yetu, because God has planted in our hearts eternity. So tukaishi in that view, na haya utafanya hivyo wakati umetoka katika upumbavu. Wapumbavu ni wale ambao wanakula leo leo, wanasahau leo leo, na wapumbavu ndio wasema ponda mali kufa kwaja. Lakini hatuwezi jua hata kitakapokuja kifo kitakupata katika njia gani.
Many preachers of the gospel today wanaambia watu habari ya prosperity. It's all about utabarikiwa na kuona ukiendesha gari kubwa na kuona ukitoka katika nyumba ya kupangisha utaenda kwa nyumba yako mwenyewe. Huu mwaka hautaisha, sijui utafanyiwa nini. Ukisema amen na ukituma sadaka ya 310, mambo haya yote yatakuja kutendeka, yatatendeka, yatatendeka. Kama tungekuwa tunatafuta Mungu kisawasawa na kumwambia Bwana atusaidie sisi katika kujua mapenzi yake. Colossians 5. He wants this understanding of his will to fill us and control us. Yaani maisha yako yawe yamekuwa saturated, yamejaa kufahamu mapenzi ya Mungu. Wakolosai 1:9, we have not ceased to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of his will in all spiritual wisdom and understanding. So there's no knowledge of his will and all spiritual understanding, spiritual wisdom and understanding. Jamani, tunapotafuta mafanikio ya dunia, tunapotafuta kuinuliwa, maana siku hizi ukiomba ni kuinuliwa, si ndio? People don't look for the will of God. We don't search for the will of God. Tunataka tu kuinuliwa, yaani tuinuliwe mahali watu watuone kwamba tumeinuliwa. Lakini je, hata tunapotaka kuinuliwa, is that in the will, is that according to the will of God? Ha? Utainuliwaje hivi hivi rahisi rahisi hivi? Hapa ni kupambana Bwana. Maisha ya Ukristo wa kweli ni kufuata hatua. Ni kufuata hatua. Kuna principles ambazo huwezi zikiuka. Na ndio maana sasa hata sisi wachungaji watumishi wa neno la Mungu, na mimi nitalisema peupe jambo hili, ya kwamba hatutaki kuwajibikia the kingdom of God. Lakini hiyo gradual growth ndiyo ambayo inamtukuza nani? Mungu. Sasa wewe unataka maisha yako, umemaliza shule leo, upate kazi kesho, ununue TX kesho kutwa, ujenge ghorofa 3, mtondo go umetoka umeenda ng'ambo, kwani mbingu ni ya kwako? Na ndio maana vijana wasipoyaona hayo yakitendeka, wanaanza kuingia kwa cult. Maana wanataka nini? Success. The kingdom of God demands hard labor. It demands hard labor. Katika kujialign kwanza na mapenzi ya Mungu. The result of all this, haya yote ambayo yanafanyika, ni wewe muamini na mimi tukaweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hautasoma hii, utaandika ukasoma nyumbani. Ephesians 6 verse 6. Sema doing the will of God from the heart. So God's will is not a duty, it is delight. Ndio maana maandiko yametangulia kusema kwamba ni furaha kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunapoyafanya mapenzi ya Mungu, inatupasa tusikunjane kana kwamba tumeramba ndimu. Tunastahili kuwa na furaha tunapokujua kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Wachungaji, tuwe na furaha hata unapotembea bila mifuko chochote, lakini unajua haya ni mapenzi ya Mungu kwa wakati kama huu. Je, Paulo akasema najua kuwa na vingi, najua kukosa, najua kushiba, najua kulala njaa. Na wamama akasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Yaani tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Anayeweza kuyasema haya ni yule ambaye amekubali yote na akamwachia Kristo maisha yake ayatawale, na anaishi katika mpango wa Mungu. Huyu ni yule ambaye amesema my life is you, my challenge is you, kushiba kwangu ni wewe, kulala njaa ni wewe. When you reach that level, life haitakuwa na struggle. Because Mungu mwenyewe atakuwa ana manage na kuexecute plan yake kwako. Christian delights to discover the will of God and then obey from the heart. The will of God is our nourishment.
Tunakuwa tunanawiri sisi katika kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni furaha kwetu. Mapenzi ya Mungu ni inastahili atupe raha. Hatutaki kufanya kusudi la Mungu. Tumezoea kuambiwa hapa sasa, unaona hakuna amen, kwa sababu hapa ni kufundishana kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini hapa ningekuwa na kuona katika anga ya roho ya kwamba Mungu anakuinua, huu mwezi hautaisha. Nakwambia dadangu hapa angeamka akasema prophesy man of God, kita akiinua juu akisema amen. Tunapenda vituko sana. Lakini mtu ukimwambia fanya mapenzi ya Mungu, ndio hili lifanyike, anasema unaanza kupiga mahesabu, lakini lazima yafanyike. It's the process. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si nabii, ninatabiri kupitia kwa neno la Mungu ninapolisoma, lakini siko hapa kukudanganya. Nikwambia utapokea makontena na hata omena huuzi. Siko hapa kukudanganya. Nikwambia na kuona ukipanda ndege ukienda Ujerumani mwaka huu na hapa Malindi hujafika. Anza kutembea Kenya kwanza, ndio Mungu akutayarishe kwa maeneo makubwa makubwa. Kuna watu wameketi hapa hata huu Mombasa hawajui. Hapa Mombasa ni tu hapa hawajui Mombasa yote. Lakini leo hii watakao upaondoke hapa uende Italy. Wapi? Wapi na wapi? Si uanze kujua Changamwe vizuri kwanza. Charity begins at home. Na Yesu alisemaje? Atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu. Alianzia na wapi? Alianzia wapi? Yerusalemu. Ndio mtatoka muende katika nchi za Samaria. Ngumbao asiposikika akihubiri hapo Mombasa, ataendaje Uingereza akahubiri? Nafikiri rahisi. Charity begins at home. Uza mayai bwana. Anza na kreti moja ya mayai. Anza na mkebe mmoja wa omena. Vijana mko hapa, anzeni biashara ya viazi. Ndio hapa muujiza wako utaonekana. Si kukaa unasema hakuna kazi. Ni kazi gani unatafuta? Ukienda pale kwa ofisi ukiulizwa lete cheti, utatoa cheti gani? Uza viazi. Bwana Yesu asifiwe. Let us not dharau the humble beginning. Huo mwanzo mdogo tusiudharau. Tusidharau mwanzo mdogo. Wale mnaowaona wanakaa kwa nyumba kubwa kubwa, wengine walianza kidogo. Usidharau mwanzo mdogo. Hiyo nyumba ya matope ndio yako kwa sasa. Mshukuru Mungu maana unayo ya matope. Kuna watu ukitembea wanalala kwa njia. Wewe unauliza Mungu maswali, mpaka lini nikae kwa nyumba hii kukinyesha? Basi unayo. So shukuru. I'm not encouraging you to stay there. But what I'm trying to say here, unaweza kushukuru Mungu na ukitafuta mapenzi ya Mungu kwa hiyo nyumba ya matope, ili Mungu akuonyeshe kusudi lake. Uza mayai kwa bidii. You and I must pray that we may understand perfect. We may stand perfectly and fully assured in all the will of God as recorded in Colossians 4:12. If Satan can make you ignorant of God's will, he is going to rob you of all the glorious blessings. Maana shetani yake ni robbery. In John 10:10 anasema na alikuja kukuiba, kuharibu na kuua, si ndio? Kwa hiyo yake ni robbery. Na anasema kama anaweza kuyachukua mawazo ya mapenzi ya Mungu juu yako, then amekunyang'anya baraka zake zote. Ameweza kunyang'anya baraka zote za Mungu katika maisha yako. Because baraka zako ziko katika mapenzi yake Mungu. Hatuwezi pata baraka nje ya kusudi la Mungu. Uongo. Pengine uende kwa babu. Lakini kama ni Mungu yule najua mimi, yule Mungu naabudu mimi, mpaka ufanye mapenzi yake.
Na acheni niwaambie, katika kufanya mapenzi ya Mungu kuna kupendelewa. Kufanya mapenzi ya Mungu kuna kubarikiwa na kuna kulindwa. Wengine wetu tunaposimama hapa jamani, tungekuwa marehemu zamani za Pontio Pilato. Tungekuwa marehemu. Lakini kwa sababu tuna jitihada na kujikaza katika kuenda kufanya kusudi la Mungu, kuna mambo mengine Mungu anatuepusha nayo hata hatuyajui. Ukija kuyasikia yalikuwa yamepangwa kwako, wewe ni kurudi nyuma kumwambia Mungu asante, maana unanijali kiwango hiki. Ni mambo mangapi Mungu ametendea sisi na ni kitu gani kitachozuia? Mimi mambo ya dunia hayanisumbui. Nakumbuka jambo moja kwamba kama Mungu ametaka niinuke zaidi ya pale niko, atayafanya. Even during my old age atafanya. Lakini tusitumie njia za ajabu ajabu ili tufike mahali tunataka tufike. People become corrupt because wanataka kupata utajiri haraka. Take delight in doing his will. Christians who are ignorant of God's will lose the enjoyment of God's peace and power. Ndio maana kuta Mkristo hana sura ya tabasamu, sura umezeeka kabla ya umri wako. Yaani wewe ni mtu ambaye umtoto wa miaka 25 lakini umezeeka, maana umekosa kuyafanya mapenzi ya Mungu. The enemy robs you your peace and the power kuendelea na maisha. Let me tell you one thing. Focus ya maisha yako determines who you will be tomorrow. What power is driving your life today? What power is driving your life? Because kile ambacho kina drive maisha yako ndicho kitakacho kufanya wewe uwe vile unavyotarajia kuwa. So choices of life is determined by who you are and what you are. We cannot grow into our full potential when we are ignorant of the will of God. Kuna watu hapa katikati yetu, hapa, nazungumza habari ya watu walioketi hapa, wako na potential kubwa sana. Na kuna watu hapa saa hii, let me tell you one thing. Kuna mtu asipoajiriwa anafikiria maisha yake imeisha. And that is why uko mbio kutafuta kuajiriwa. Ukikosa kuajiriwa unashinda pale ukisema hakuna kazi. So we are confined kati ya kuajiriwa na tena tunataka ile kazi ambayo uketi kwa kiti wajigeuza geuza kama wale kuku wa pale UK. Our potential tunapoitambua hata katika karama za Roho, ukitambua karama yako ni nini, utamtumikia Mungu vizuri katika mapenzi yake. Wewe unakuta sasa atakayeinuka ni nabii, kila mtu ataka unabii. Hey, my friend, hatuwezi hapa sote rak, basi sote hapa tuna manabii, sote tuna maono. Kwani Mungu ana karama moja tu ya maono? Ana karama ngapi kwa Biblia? Sio kila mmoja ana macho makubwa ya kuona. And you'll forgive me for that. But if the church is aligned katika mapenzi ya Mungu, you'll find order, because hata sisi wachungaji hatutoshani. Tumepewa karama mbalimbali. Kila mmoja awajibikie karama zake sawia na kusudi la Mungu. So sisi hapa tuna potential. Na napozungumza habari ya potential, I am not only talking about spiritual potential, lakini hata potential ya kufanya mambo mengine. Je, unatumia? Hapa kuna wasusi. Elewa kile ambacho unakijua. Ukifanya unachokijua, utumie mamlaka na nguvu ulizo nazo kuyafanya maisha yako yasonge. The will of God is our wealth. It's our wealth. The Bible says in 1 John 2:17 that the one who does the will of God lives forever. The one who does the will of God lives forever. Bwana Yesu asifiwe. Now tumeangalia Targets za shetani. So kuna ignorance, kuna lies. Na target yake ni nini? Akili. All these things, the target is the mind. Now, what is your defense? That's a talk for next Sunday. What is your defense? Kama njama ya shetani ni hii, unawezaje kujikinga na hizi mbinu zake, so that wewe na mimi tukaishi maisha ya ushindi? Mungu akusaidie kuyafahamu haya na tutamani kukaa katika mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni kweli. Mapenzi ya Mungu ni ushindi. Mapenzi ya Mungu ni uzima. Mapenzi ya Mungu ni furaha kwetu sisi. Lakini nakuomba tu mpendwa katika Bwana, fahamu. Mungu awabariki sana. Na tuombe. Asante Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuwezesha kuketi miguuni pako na tukajifunza kutokana na wewe. Neno hili tunaomba likapate kuwa la msaada kwa maisha yetu na likazae matunda maisha mema. Libariki Bwana, tusaidie kwa neema kuyafanya mapenzi yako na tukaishi sawia na mapenzi yako Bwana. Tufanye tukaifurahie sheria yako na kuitimiza, maana hapo ndipo kwenye uzima, hapo ndipo kwenye ushindi, hapo ndipo kwenye baraka. Hivyo Bwana, utakusema nasi, Roho wako Mtakatifu atusaidie katika manyonge na madhaifu yetu kutimiza lile ambalo Bwana umetuagiza siku ya leo. Uwepo wako Baba ukaende nasi, Roho wako atembee nasi, fanya makao ndani yetu na kutushauri na kuelekeza hatua za maisha yetu. Ni Bwana, kila maamuzi na kila jambo tutakalolitenda liwe katika mpango na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.